Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi waga wanakosea kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ni kuto kufanya vile vitu ambavyo maybe kama wewe ni mwanaume basi mke wako anavyovipenda, ama kama ni mwanamke mume wako anavyovipenda. Sasa waga inafanya kuwa na changamoto kubwa sana kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Sasa kwenye movie yetu ya leo ambayo inaitwa How I Love to Be Loved, hivi ndio namna ambavyo unatakiwa kupendwa ama vitu ambavyo mimi navitaka. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa anapenda hivyo vitu mume wake alikuwa hawezi kumfanyia. Sasa utajifunza mengi sana. Mimi naitwa Lil CK, usisahau kusubscribe hapo kama ni mpya kwenye channel hii hapa, lakini pia usisahau kubet na Helabet kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo michuzi inadondoshwa kila siku. Cha kufanya ni kuingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, alafu kama ni mara yako ya kwanza kujisajili hakikisha unajisajili na promo code yetu ya MovieBet ama CK. Ukifanya hivyo utapata mpaka asilimia 20 ya pesa ambayo unaweka kubetia. Pale utapotabiri mechi na utashinda, asilimia 20 ya pesa yako ile ya kwanza uliyoweka itarudishwa kwenye akaunti yako. Usisahau pia kunifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Tunaanza movie yetu kama hivi. Picha yetu tunaanza na muonyesha huyu dada anaitwa Zara, alikuwa na mtoto wake hapo anamwandaa kuelekea shuleni. Alafu kuna huyu jamaa ambaye sio mume wake lakini ni baby daddy, yani mtu ambaye amezaa naye na ana mpango wa kumuoa. Jamaa yetu anaitwa Daniel. Sasa hapa huyu Zara alikuwa anamtayarisha mwanae kuelekea shuleni na mume wake kumwandalia chai hapo. Lakini cha ajabu ni kwamba jamaa alikuja kwa haraka hapa kama aga mtoto wake wa kike huyo. So Zara kama amemfuata huyu mpenzi wake hapa anataka kumbusu ili aweze kumuaga aende kazini, lakini jamaa akawa amekwepa lile busu, yani hataki kabisa Zara aweze kuonyesha haya mambo mbele ya mtoto. Umeona jamaa anasema kwamba mtoto anajifunza vitu vibaya. Lakini pia kama unavyoona hapa Zara alikuwa anaangalia kipindi cha television ambacho kinaitwa How I Love to Be Loved. Yani hichi ni kipindi ambacho kinahusiana na mahusiano ambacho anakipenda sana. Huaga anajifunza mambo mengi kuhusiana na mapenzi, lakini kitu ambacho huaga anakiangalia mume wake akipendi sana, yani ni kitu ambacho anahisi kama kinampotezea muda na haamini kabisa kwenye kuwa na mapenzi ambayo yanazungumziwa kwenye hiyo TV hapo. Sasa hapa unamuona jamaa ameondoka na alikuwa anawahi kazini. Usiku baada ya kurudi mshikaji akawa amepumzika hapo anamsubiri mke wake, alikuwa ametoka kuoga, amejiandaa nini kwa ajili aweze kulala pia. Sasa alipopanda hapo Zara kitandani, Daniel akaanza kusema, mke wangu unajua kabisa ukishapakaga hiyo perfume ambayo umeipaka hapo tukiwa tunalala, unafahamu unanipandishaga mizuka, yani kuna vitu ambavyo natamani kuvifanya, yani natamani kufanya mapenzi baada ya kusikia hiyo harufu ambayo mke wake waga anajipulizia hiyo spray. Sasa Zara akanasema kwamba basi sawa, mimi sinipo hapa afu ni wa kwako, mfanye unachotaka kufanya. Basi jamaa yetu akawa amepanda moja kwa moja juu anataka kuanza kazi. Zara akasema no bwana, mimi nataka utaratibu, unikisi, unibusubusu, unishike, unipapase, niweze kupata hisia tuweze kufanya hicho kitu. Jamaa akasema kwamba unajua sina huo muda, afu tayari mimi tayari nipo kwenye mood, kwa hiyo usinikate mood. Nataka tuendelee hivi hivi. Hichi ni kitu ambacho Zara alikuwa anachukia sana kwa sababu jamaa muandai kabisa, anataka tu aparamie. So anakuwa kama vile enjoy kitu ambacho anataka kukifanya. So jamaa yetu hapa kama ameelekezwa, lakini ubishi ukawa ni mwingi. So Zara akaamua kumwacha tu. So jamaa akawa amefanya hivyo kigumgum, yani hakuwa romantic in short. Huku upande wa pili tunakuja kuonyesha huyu dada anaitwa Lovett na alikuwa na boyfriend wake ambaye anaitwa Olis. Sasa huyu jamaa alikuwa anamsubiri girlfriend wake baada ya huyu girlfriend wake alikuwa yupo supermarket hapo, lakini Lovett alivyokuwa anatoka alikutana na huyu rafiki yake ambaye anaitwa Toby, wamesoma wote. So Toby akawa amemshangaa akamuuliza, wewe ni Lovett ama nakufananisha? Demo akasema yeah, kumbe Toby, wewe si ndi Toby? Umeona, so ni muda mrefu hawajakutana, wakawa wamefurahi pale, wanaanza kusalimiana na Olis alikuwa kwenye gari huku anaona hichi kitu ambacho kinaendelea hapa. So akawa ameshuka, hataki kabisa, huyu jamaa anapendwa hovyo. Yaani Olis ni mtu ambaye akikupenda basi mpaka wewe mwenyewe unaweza kuchukia kwa nini anakupenda, kwa sababu anapenda haswa, yani anakung'ang'ania kweli kweli. Kila kitu kinakuwa ni juu yake. Sasa baada ya kumuona mpenzi wake Lovett anaongea na huyu jamaa ambaye ni Toby, akawa ameshuka pale amemfuata yule jamaa akasema kwamba unaongea na nani? Unaongea na girlfriend wangu wewe kama nani? So hapa huyu girlfriend wake akamwambia kwamba huyu ni mtu ambaye nimesoma naye anaitwa Toby. Jamaa akasema sitaki kujua ni nani, akawa anampush mshikaji ni kama vile anataka kumpiga. So ni jamaa ambaye ana wivu, yani anapenda haswa. Sasa hapa jamaa yetu huyu Toby akawa ameondoka baada ya kuona huyu jamaa ana hasira sana. Sasa hapa jamaa yetu Olis akawa anamwambia girlfriend wake ambaye ni Lovett kwamba unajua mimi nakupenda sana afu sitaki kabisa mtu akusogelee wala aongee na wewe. Yani nakupenda too much, umeona eh? Sasa demo yenyewe akawa anamshangaa kwa sababu anaelewa huyu jamaa ni kama ni ugonjwa, ni jamaa anapenda hovyo sana. Sasa demo akawa anamcalm down mshikaji kwa sababu alikuwa tayari kama ameshapanda, yani kama ana pressure hivi, anaongea kwa sauti ya juu sana, lakini anaonyesha mapenzi kwa huyu dada. So demo akamwambia kwamba usijali, basi usijali, najua unanipenda. So akawa amemaliza hapo, wanaenda nyumbani. Lakini kitu ambacho unatakiwa uondoke nacho hapo ni kwamba jamaa yetu anapenda Hovyo, yani anapenda sana mpaka inaboa. Tunarudishwa kwa Zara pamoja na Daniel ambaye ni mpenzi wake na soon anaweza kawa ni mume wake. Sasa Daniel leo amerudi nyumbani, jamaa huaga sio romantic kabisa. Sasa leo at least amejitahidi, amemletea Zara kizawadi hapo. Anamwambia Zara hapa, "Zara wangu vipi? Unajua nikirudi nyumbani huaga nafurahi sana kwa sababu una shape nzuri. Kwa hiyo nikirudi cha kwanza ukiona huaga ni wewe, nafurahi sana." So anampa maneno fulani hivi ambayo yanamfurahisha Zara. Anamwambia nimekuletea zawadi, chukua. Zara anachukua hapo kwa furaha, anaanza kufungua ni kitu gani ambacho Daniel amemletea. Anafungua anakuta ni zile chupi fulani old school wanasema, chupi fulani za zamani sana ambazo zinakuwa zinakufunika mwili mzima, yani mwanamke umeelewa hii chupi ukiiona inakuwa vipi. So Zara alikuwa hazikubali kabisa hizi chupi, lakini kuonyesha kwamba amefurahia hii zawadi akasema kwamba nashukuru ni nzuri, lakini unafahamu kabisa mimi hii nguo inaweza kawa ni kubwa kwangu, yani inaweza kaniselenduka, yani isinitoshe. Jamaa akasema hapana, hivi unajua ulichokibeba huku nyuma wewe ukioni, mimi nakiona, ndio maana nikaona hizi ni nguo ambazo zinakufaa, kwa hiyo zitakupendeza mke wangu. Zara akasema kwamba sawa, nashukuru mume wangu, akawa amefurahi lakini moyoni moyoni hapendi kabisa hizi nguo, lakini kumuonyesha jamaa kwamba ameshukuru kwa hichi kitu ambacho ameletewa, akawa ameonyesha tabasamu hapo. Tunakuja kuonyesha upande wa pili ambao ni upande wa Olis ambaye jamaa yetu alikuwa amepaki pembeni kwenye ofisi ambayo yule demu wake Lavet alikuwa anafanyia kazi, na hapa amekaa unaambiwa masaa 2 anamsubiria Lavet atoke ofisini. So Lavet baada ya kutoka hapo anamuona Olis. Olis anamuuliza kwamba vipi, sasa hivi ndo unatoka kazini? Ndio, huu ndo muda wa kutoka. Kwani ulikuwa unamsubiri nani hapa? Jamaa anasema kwamba nimekusubiri hapa masaa 2. Demu akawa anashangaa anasema masaa 2, si ungeniambia kwamba unanisubiri hapa nje? Akasema hapana, mimi sija complain kama nimepoteza muda, nimepoteza muda kwa kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nimekusubiri hapa na nataka nikupeleke nyumbani. Demu akasema unafahamu kabisa mimi nakaa majengo mawili tu baada ya hii ofisi yetu. Sasa kwa nini umekuja kunichukua? Jamaa akasema hata kama ungekuwa unakaa nyumba ya pembeni, mimi bado ningekuchukua na ningekupeleka nyumbani. Basi demu akawa ameshangaa sana kwamba hea, mahusiano hata hayana muda mrefu afu jamaa ameanza kufanya hivi. Yani mbona kama ni msala tena. Akaanza kuona hadi alifanya makosa kumkubalia mshikaji kuingia naye kwenye mahusiano. Basi jamaa yetu akamchukua huyu dem akampeleka nyumbani kwake. Sasa huyu Olis bwana ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi. Sasa alivyomfikisha tu demu hapo akaanza kumpetipeti ili aweze kumuingia. Basi demu pale akawa amemshangaa mshikaji kwa sababu kila akiingia kwake basi cha kwanza kabisa hata story hamna, wanaanza kufanya mapenzi. Basi hapa kama amemzuia mshikaji na akamwambia kwamba samahani, kuna kitu nataka nikwambie, achana na mambo ambayo unayafikiria sasa hivi. Basi demu yetu akasema kitu gani ambacho unataka uniambia? Demu ikabidi ya create story ili kuweza kumwacha huyu jamaa. Akaona haya mapenzi yameshakuwa sasa ni too much, yani hajafikiriwa kuwahi kupendwa kama mshikaji anavyompenda mpaka imekuwa kero. Sasa akaanza kumwambia kwamba nina safari ya kuelekea Abuja, yani naweza nikakaa huko kwa muda mrefu kidogo. Hii ni kwa sababu ya ofisi. Sasa nakupa taarifa mapema ili ukisikia kesho sipo basi ujue kabisa nilikuambia ninaenda kwenye safari. Jamaa yetu akawa amepata mshtuko hapa baada ya kumuona kwamba demu wake Lavent anataka kwenda kwenye safari. Akasema unaenda kwenye safari Abuja, mbona ni mbali sana? Vipi tunaweza basi tukaenda wote? Mimi niko tayari kwenda na wewe. Demu akawa ameshangaa sana, twende wote vipi tena? Mimi nimekwambia naenda kazini na labda nitarudi, yani usizani kwamba naenda kule nikapotelea kule. Jamaa akawa amechekecha kichwa akasema au unataka uniache? Akawa ameongea kiukali kidogo. Basi dem akasema hapana, kwa nini kuache? Kwa nini kuache? Kuna sababu gani ya mimi ni kuache wewe mwanaume ambaye unajua kupenda kama wewe? Yani sina haja ya kukuacha mimi. Basi jamaa yetu akasema kwamba sawa, lakini kinyonge sana. Basi akawa anataka tena kuforce aweze kufanya mapenzi japo kimwisho mwisho na huyu dem. Demu akasema kwamba siko sawa, sijisikii vizuri, naomba nikapate dawa. Basi jamaa yetu akawa amekaa hapo na mawazo kweli kweli baada ya demu kuondoka. Jamaa yetu baadaye akaanza kumpigia rafiki yake simu, akawa anamueleza kitu ambacho kimetokea hapo kwa yeye pamoja na mpenzi wake Lavent. Akasema kwamba demu amesema kwamba anataka kusafiri. Hivi hanidanganyi kweli huyu demu? Kwa sababu naona kama vile siku mbili tatu hizi simuelewi. Huyu jamaa yake naye kwa sababu anamuelewa mshikaji akasema kwamba msikilizie, lakini pia nakujua rafiki yangu unapenda mpaka unakera. Labda demu amekutafutia sababu aweze kukaa mbali kidogo na wewe. So hii ikawa ni question mark kwa huyu jamaa yetu ambaye ni Olis, lakini ukweli ni kwamba dem ameondoka kwa sababu ya jamaa anapenda sana. Na demu alikuwa hana safari wala nini, alikuwepo zake hapo hapo Lagos. Hapa nakuja kumuona Zara alikuwa na huyu mtoto wake, alikuwa anaongea na bibi yake, yani huyu mjukuu alikuwa anaongea na bibi yake. Sasa bibi yake hapa anamwambia kwamba utakuja lini kutusalimia, umeona? Huyu mtoto akawa anasema kwamba takuja mama na baba wakishaelewana siku ambayo watakuwa free basi tutakuja. Simu ikakatika hapo. Huyu mtoto akaanza kumuuliza mama yake kwamba bibi amenikatia simu. Huyu mama yake akasema hapana, hajakukatia simu lakini ni mtandao, tutampigia baadaye. So huyu mwanamke bwana, kitu ambacho kinaendelea baina yake na familia yake ni kwamba huyu jamaa yetu ambaye ni Daniel haja Enda kwa familia huyu binti kuweza kujitambulisha na kuweza kupewa ruhusa ya kukaa na huyu binti yao. So ni kama familia ina hasira naye, especially baba yake. Baba yake alikuwa hataki kabisa binti yake Zara aweze kuwa na huyu mshikaji, lakini ikatokea sasa wamepata mtoto, kwa hiyo ikabidi tu wawe pamoja. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Daniels anamuogopa huyu babake na Zara kwa sababu babake na Zara alikuwa hataki kabisa Daniel aweze kuwa na huyu binti, na unaambiwa mpaka huyo binti yao ana miaka 6 sasa hivi, lakini hajamuona bibi wala babu yake. Sasa hapa Zara akaja kumuuliza leo huyu Daniel ambaye ni mpenzi wake, akamwambia kwamba hivi una mpango gani? Kwa sababu unajua mtoto ana miaka 6 sasa hivi hajawajua bibi yake pamoja na babu yake na wako hai, inabidi twende nyumbani. Lini tunaenda nyumbani? Jamaa akasema kwamba unafahamu kabisa hili sio kosa langu, eh? Unajua kwamba babako mimi ndo hataki kuniona, babako ndo anaweka kikwazo kwenye haya mambo yote. Basi Demo akamwambia kwamba nafahamu, lakini inabidi utengeneze mazingira kwa sababu tayari umeshakuwa part of the family. Kwa hiyo andaa, tujue nafanya vipi ili tuweze kwenda kwa baba aweze kuona na muone mjukuu wake. Basi jamaa yetu akasema kwamba sawa, ndo maana najitahidi sana niweze kutengeneza pesa, niwe na pesa nyingi ili mzee asiweze kuniwekea kipingamizi kabisa kabisa. So jamaa yetu anapambana hapo aweze kupata michuzi ili aweze kuheshimika na baba yake na Zara. Leo bwana pamekucha na ilikuwa ni birthday ya huyu Daniel, yani mpenzi wake na Zara. So Zara hapa alikuwa anaandaa mazingira mwanae pia aweze kwenda shuleni, na huyu mtoto akawa amwambia baba yake kwamba happy birthday daddy. Sasa jamaa yetu akasema kwamba nashukuru sana mwanangu. Zara akasema we, yani unamwishi mume wangu birthday kabla yangu, we tulia, huyu ni mume wangu, we subiri kwanza, mimi ndo natakiwa nimuishi birthday kabla yako. Basi wakawa wanabishana na mtoto wake, mtoto wake naye anasema kwamba mimi huyu ni baba yangu, kwa hiyo natakiwa nimuishi birthday kabla yako. Jamaa yetu hapa akawa anasema nashukuru sana na nafurahi sana kuwaona nyie watu wawili hapa ndani, na hii ni furaha yangu kubwa ambayo nilikuwa nahitaji. Sasa hapo naambiwa Zara akataka kwenda kumbusu, yani kama ile kumwish mume wake birthday kwa upendo zaidi. So anataka kumbusu pale, jamaa yetu akawa amelizuia lile busu na akamkanya, yani kwamba Zara kwamba unataka kufanya nini? Nishakwambia kwamba usifanye haya mambo mbele ya mtoto. Sasa Zara kama amejisikia vibaya sana baada ya jamaa kumfanyia hivyo, na jamaa yetu akawa amewaaga hapa, anamwambia kwamba nenda kazini na nitawahi kurudi leo ili tuweze kusherehekea. So akawa ameondoka zake, lakini Zara kile kitendo ambacho alifanyiwa kilimkera, yani kilimfanya yani alimkata fulani hivi, yani kwa nini nataka nikubusu alafu hautaki ya mambo ya romantic na vitu kama hivyo hapo. Sasa unaambiwa hapa leo Zara kama ameelekea zake supermarket. Alikuwa anaenda kuchagua baadhi ya vitu hapo kwa ajili ya mambo ya birthday ya mume wake na vitu kama hivyo hapo. Sasa akaja kukutana huyu jamaa yetu ambaye ni Olis. Kumbe hawa watu wawili wameshasoma pamoja pia, wanaelewana, wanajuana vizuri. So Zara akamuona Olis akamtaja jina lake pale Olis. Olis naye akageuka akasema, "He, Zara, mmoja kati ya mabinti ambao walikuwa na zingatia sana dini shuleni kwetu, yani ingekuwa ni amri yangu sasa hivi, yani wewe ungeenda moja kwa moja mbinguni, umeona? So akawa anamsifia sana, ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa na tikisa sana shule, yani zilikuwa ni pisikali zinasumbua. Moja kati ya wanaume ambao walikuwa anawafuatilia alikuwa pia ni Olis, anamfuatilia huyu dada kipindi ambapo wanasoma. Sasa hapa anamuuliza, anasema maisha yako vipi, afu umependeza siku hizi, umeolewa nini? Basi Zara akasema kwamba hapana, naweza nikasema sijaolewa, ila nina baby daddy, yani nimezaa na mtu. So hii hapa ni keki yake, ni birthday yake leo, so nimeamua kumnunulia keki. So jamaa yetu akasema sawa, haina noma. Nipatie basi mawasiliano yako tutakuwa zungumza. Akawa amechukua namba za Zara. Basi Zara leo ametayarisha hapa keki, anamsubiri mume wake aweze kurudi, aweze kumkatia keki na aweze kufurahi hapa kama alivyoahidi kwamba atawahi kurudi. Lakini jamaa yetu akaahidi kwamba nakuja sio muda mrefu, lakini unaambiwa wamekaa hapo masaa yameenda, jamaa hajatokea. Anakuja kutokea mtoto amelala, Zara mwenyewe ameshachoka, amesubiri sana hapo, keki yenyewe mpaka yani imesha hamu ile ya kula mpaka imekata. Sasa jamaa yetu amefika hapa akaanza kuomba misamaha kibao, yani ni mtu ambaye anajali sana kazi kuhusiana na mambo yake ya kuingiza pesa kuliko kuitengea time familia yake sometimes. Sasa leo huku unaambiwa chumbani baada ya keki kuliwa pale, Zara alikuwa anamwangalia sana mume wake ama huyu mume wake mtarajiwa, akawa anamwangalia usoni anasema hivi, unajua ukilala unapendeza sana, una kasura fulani hivi kazuri. Basi jamaa akawa anacheka sana, anasema Zara bwana, usiniambie hivyo, unanifanya niwe na aibu kinoma. Sasa Zara kwa sababu ilikuwa ni birthday ya mume wake, akawa amemnunulia jamaa hapa moja kati ya perfume, moja kati ya perfume kali sana, akawa amempatia hapo mpenzi wake, anamwambia kwamba hii ni moja kati ya vitu ambavyo nimeamua kununulia wewe kama mpenzi wangu. Basi jamaa yetu akawa ameangalia ile perfume akasema hii inaonekana mbona expensive sana, umenunua bei gani? Zara akasema ndio ni expensive, lakini nimenunua kwa sababu yako, kwa hiyo sijali kuhusiana na haya mambo ya gharama. Jamaa akasema kwamba hapana, hivi unajua kwamba sasa hivi uchumi wa Nigeria ni umekuwa mkubwa sana, yani mambo yamekuwa ni mazito, kila kitu ni bei, alafu wewe unatumia pesa vibaya hivyo. Lakini sawa, sijasema kwamba sijafurahishwa na zawadi, lakini Na kukumbusha kwamba inatakiwa tu save pesa, tuwe na pesa nyingi, tusizitumie vibaya. Basi Zara akawa anashangaa kwamba hata zawadi niwe kununulia bado unaniletea mimi uchumi wako. So jamaa yetu akawa ameichukua, lakini akawa anawaza sana kuhusiana na bei ambayo Zara ameipoteza hapo kununua hiyo perfume. So baadaye tunakuja kumuona Zara amepokea simu hapa. Simu ilikuwa imeingia namba mpya. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Olis. Sasa amempigia hapa anamwambia kwamba oya, vipi, mimi ni Olis bwana, inakuaje? So Zara akasema kwamba okay, hii ndo namba yako, basi poa, tutakuwa tunawasiliana. Tunakuja kumuona baadaye anaangalia kile kipindi chake cha How I Love to Be Loved ambacho anakipenda sana, lazima akifuatilie. Hapa jamaa yetu amerudi kutokea kazini, ilikuwa ni usiku, anamwambia kwamba angalia Zara. Yaani wewe ukikaga kwenye kochi unaangaliaga haya mambo. Zara anasema kwamba napenda kuangalia kwa sababu najifunza mambo mengi kuhusiana na mapendo. Umeona jamaa yetu anasema hivi wewe kwenye hii dunia sasa hivi unaamini kuhusiana na mahusiano? Unaamini kabisa huyo anachokiongea huyo dada hapo kipo kwenye maisha halisi. Halisi watu wanatafuta pesa, hawana muda wa kukaa kuanza kupetiana petiana kimahusiano. Zara akasema ndio hawana, lakini mimi ninao na natamani sana mume wangu aweze kupata huo muda pia tuweze kuwa tunashare hivi vitu ambavyo vinaongelewa hapa, kwa sababu wewe hautaki au haupendi kufanya hivyo vitu, ndio maana huoni maana yake. Jamaa akasema wewe endelea kuangalia huu upuuzi, mimi siamini kabisa kwenye haya mambo. So baadaye jamaa yetu ameenda kuoga pale, akawa anaangalia kipindi pia. So Zara hapa baada ya kumpeleka mtoto kulala akawa amerudi na ile night dress fulani hivi inaonyesha umbo lake zuri, unafahamu huyu dada ana umbo kweli. So akawa amekuja hapo anajipitisha pitisha, anataka leo waweze kujaribu kufanya mapenzi hapo kwenye kochi. Na ameenda pale, jamaa akasema mkaa tuangalie tu movie. So demo akawa amemkalia pale kwenye mapaja. Jamaa akasema kwamba leo nataka tujaribu kitu kipya, yani tufanye mapenzi hapa. Jamaa akasema tufanye mapenzi wapi? Yaani unaona kabisa hii ni sehemu sahihi ya kufanya mapenzi? Hapana. Na unafahamu kabisa kwamba mtoto wetu hapa anaweza akaamka muda wote. Zara akasema hana tabia ya kuamka. Kwa nini unasema ataamka wakati hana tabia ya kuamka kuja huku? Basi jamaa akasema kwamba twende, kama unataka haya mambo twende ukafanyie chumbani. Demo akasema hapana, kila siku kwenye chumbani chumbani. Mimi nataka nijaribu kitu kipya leo. Kwa hiyo tufanyie hapa hapa. Jamaa wetu akasema kwamba siwezi nikafanya hivi vitu. Na ulivyokuwa unapiga kelele, unataka mtoto aamke hapa tukute tunafanya ujinga. Nishakwambia kwamba yule mtoto anatakiwa kujifunza mambo kama haya ni ya kipuuzi. So jamaa wetu amekataa kufanya kile kitu ambacho Zara alikuwa anatamani kukifanya pale. Leo bwana, unaambiwa ilikuwa ni birthday ya Zara pia, yani hawajapishana tarehe zao za kuzaliwa. So Zara hapa anamkumbusha mume wake, anamwambia kwamba unaenda kazini hivi, unafahamu leo kuna kitu muhimu sana kina happen. Jamaa akasema kitu gani hicho? Akasema umesahau birthday yangu. Jamaa akasema oh, happy birthday, happy birthday mpenzi wangu mzuri. Happy birthday. Na naenda kazini na nitarudi leo mapema tuweze kusherehekea. Zara kama ameshangaa anasema hivyo tu? Yaani umeniambia happy birthday hivyo tu ndo unaniaga hivyo? Jamaa akasema hapana, basi sikiliza. Leo nitakufanyia kitu special sana, nitakutoa out twende tukale chakula fulani hivi cha kiasili tuweze kufurahi mimi na mtoto wangu na wewe pia. So Zara akasema hapana, sio kitu ambacho nataka. Nataka unipeleke sehemu fulani fancy, sehemu fulani ambayo ni ya gharama ambayo hatujai kwenda mara kwa mara. Nataka nikaenjoy pale, nione hii ni siku yangu special. Basi jamaa akasema sawa, jiandae leo nakutoa out kwa sababu umeng'ang'ania sana, kajiandae. Basi Zara akawa amefurahi sana, anaona leo natoka out na mume wangu, umeona, na mtoto wetu. So akawa ameenda kuvaa, kama unavyoona mavazi yake ni ya heshima muda wote, kwa sababu jamaa anataka mke wake avae mavazi ya hivyo. So akawa ameenda kuvaa vizuri hapo na mtoto wake amemvalisha gauni fulani vizuri. Jamaa akasema angalia hawa ndo wanawake nawapenda duniani, nimependeza sana. Yaani mmenifanya mpaka mimi nionekane kama sijavaa kitu ambacho kinaendana na nyie. Basi sawa. Ghafla bwana akawa anapiga simu mtu hapo kwenye simu ya Daniel. So huyu jamaa anaitwa Chima. Chima amempigia simu mshikaji, anamwambia kwamba oya bosi, vipi? Bwana unafahamu kabisa mafundi walikuwa wanaendelea na ujenzi hapa kwangu na sasa hivi wamerudi hapa na kitu ambacho kinahitajika ni zaidi ya mifuko 200 ambayo nahitaji hapa ya simenti. Kwa hiyo kama inawezekana bwana, dukani kwako pale nataka nichukue hiyo mifuko. Huyu jamaa anauza simenti na yuko serious sana biashara yake. Sasa hapa jamaa yetu baada ya kusikia mifuko 200 akaona hey, hii ni pesa ndefu sana, akachanganyikiwa, akasema sawa, kuna vijana wangu pale, lakini hapana, mimi ngoja nije hapo kama dakika 15 nitakuwa nimefika hapo tuweze kufanya hiyo biashara. So hapa akawa amekata simu. Demo akawa amesikia kwamba jamaa ana safari. So akamwambia kwamba vipi, mbona kama vile una mpango wa kuondoka kutuacha hapa? Jamaa akasema ndio, na waahidi ndani ya lisali moja nitakuwa nimerudi. Huyu jamaa anataka mifuko 200, mke wangu, imagine mifuko 200 ni pesa ndefu sana, unajua mifuko sasa hivi imepata na bei. Kwa hiyo nataka niende lisali moja narudi na kuja kuwachukua, tutaendelea na safari yetu. Basi demo akasema sawa, umesema lisali moja, si ndio? Jamaa akasema ndio. Basi akawa ameondoka. Mtoto wake akamuuliza mbona baba anaondoka hata aniagi? Basi hapa Zara akamwambia ana haraka sana kwa sababu amepata simu ya dharura, kwa hiyo atarudi ndani ya lisali moja, tutaenda out, sawa eh? Basi mtoto akawa ame cool down. Basi unaambiwa lisali imepita na masaa yamepita.
Sasa I wish hata mimi kile kitu ambacho ameahidi mshikaji kingetokea, lakini hakijatokea kwa sababu jamaa alirudi usiku wa manane. Unaambiwa Zara amekaa hapo amewasubiri akiwa na mtoto wake, lakini jamaa alikuwa amechelewa sana kurudi. So jamaa amerudi usiku hapa, anakuja kumuongelesha Zara, anasema nisamee sana. Yaani jamaa baada ya kumpakia mifuko yake kumpatia pale, ikabidi nimsaidie pia kupeleka kwenye site yake kwa sababu alikuwa hana watu wa kutosha. Basi Zara akawa amechukia hapo na kumuona jamaa alikuwa hayuko serious kabisa. Hii ilikuwa ni siku yake special ya birthday, lakini jamaa hata hajajali. Basi akawa ameenda kulala bila hata kuongea na mshikaji. Leo hii anapokea simu kutoka kwa jamaa yetu Olis, anaongea na Zara hapa, anasema vipi, ningetamani kukutoa out Olis huyo. Zara anasema hiyo out I wish ingekuwepo siku ya jana kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, alafu nilikuwa tu nyumbani na mtoto wangu. Umeona? Olis akasema ulikuwa nyumbani na mtoto wako, vipi kuhusiana na mume wako, kwani hakukutoa out? Zara akasema alikuwa na mambo mengine, busy na kazi, si unajua. Basi jamaa yetu akasema sawa, basi naomba nifanye hiyo siku iwe kama leo, yani leo ndo tufanye kama ilikuwa birthday yako na kutoa out, jiandae. So Zara akawa amefurahi sana baada ya kusikia anatolewa out. Akawa amempigia mume wake ambaye ni Daniel kumuaga kwamba naenda kutoka out na rafiki yangu mmoja kwa sababu ya birthday. Basi anampigia mshikaji, jamaa akawa amepokea simu pale, anasema mke wangu unasema vipi, una kitu gani kinaendelea? Basi Zara akasema kwamba kuna rafiki yangu mmoja anataka nitoe out, kwa hiyo nataka nitoke out nikuombe ruhusa. Basi jamaa pale pale unaambiwa simu zikaingiliana, akawa anaongea na wateja wengine. Akasema hey, mifuko ya simenti ile umeipata? Nataka nikuongezee mifuko mingine ambayo uliniahidi siku ya jana utaichukua. Vipi unaichukua? Basi demo akaona da, jamaa a concentrate kabisa na mambo yake. Anawaza zaidi pesa kuliko kitu ambacho mke wake hapo anamwambia muda huo. Yaani hata kama kungekuwa na matatizo jamaa alikuwa hawezi kabisa kusaidia hapo. Basi Zara akaona sio issue, ngoja mimi nijiandae niende zangu peke yangu. Akawa ameenda kweli kukutana na Olis, na Olis amemtoa sehemu fulani fancy sana ya kwenda kuenjoy pale kupata lunch ama dinner. So ilikuwa ni lunch ameenda kupata na Olis hapo. Olis akawa anamtreat gentlemanly kabisa hapo, anamkaribisha, amemkalisha city pale. Namwambia kwamba vipi birthday girl, unataka kula nini? Umependeza sana, angalia, unajua una muonekano mzuri sana, ni kama vile umezaliwa siku ya leo. Basi hapa kama amemuitia waiter hapo, akamwambia naomba uweze uliza birthday girl anataka kula kitu gani. Basi waiter pia akamuwish birthday hapa Zara. Zara akaona hivi vitu havipati, yani vitu fulani special sana. Basi akawa anaenjoy hapa, ameagiza kitu. Jamaa akamwambia umeona upande wako wa kulia hapo, hiyo ni zawadi yako nimekuandalia. Zara kaangalia, kweli ilikuwa ni zawadi jamaa amemletea. Akasema ulikuwa huna haja kufanya mambo yote. Jamaa akasema hapana, kwa nini sifanye kwa birthday girl, afu kwa mtu ambaye namkubali kweli kweli. Unajua kwamba huyu jamaa asingekuwahi mimi ningekuwa nimekuwahi tayari. Basi Zara akawa amefurahi sana. Leo amerudi nyumbani hapa, akawa amerudi na hizo zawadi ambazo amenunuliwa na jamaa. Basi jamaa yetu Daniel amerudi ofisini, akawa ameziona hizo zawadi, ni saa fulani vya gharama sana. So akawa anamwambia kwamba vipi hivyo umevitoa wapi? Zara akasema imagine ni rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nakwambia nimetoka naye out ameninunulia. Jamaa akasema umetoka naye out? Zara akasema ndio, nilikupigia simu nikueleze, lakini ulikuwa na mambo mengi. Jamaa akasema kweli nilikuwa na mambo mengi na ulitaka kuniambia hivyo kweli. So hizi ni zawadi ambazo amekununulia. Zara akasema ndio, amenunulia zawadi hiyo na hiyo ni saa ya gharama sana. Jamaa akasema ya, inaonekana ni ya gharama. He, mtu ametoaje hela kununua zawadi kwa mtu ambaye hata sio mpenzi wake? So akawa anajishangaa yeye mwenyewe kimoyomoyo kwamba du, hii noma sana. Akasema sawa, ni zawadi nzuri, lakini nisamee sikuzingatia simu yako kwa sababu wateja walikuwa wengi pale ofisini wananizingira, huyu anataka simenti 6, huyu anataka 18, huyu 20. Kwa hiyo nilikuwa busy sana. Basi akasema sawa, hamna shida, ngoja mimi nikakutayarishie chakula. Jamaa akasema sawa, nakushukuru na napenda sana, hebu angalia ulivyo mzuri. Hebu ngoja nikaoge alafu nije kuungana na wewe kwenye chakula huko. Angalia ulivyokuwa mzuri mke wangu. So Zara akawa ameondoka, jamaa akaanza kujiuliza pale kimoyomoyo kwamba du, huyu jamaa ananunua saa gharama hivi kwa mke wangu, anataka kitu gani? Kwanza ni nani, mwanaume ama ni mwanamke? So akawa ameingia wivu baada ya kuona kuna mtu anaweza ka spend pesa ndefu kumnunulia mke wake zawadi na yeye huaga amnunulia hata zawadi. So leo akataka kulipiza kisasi, akaenda kwenye duka moja hivi la nguo fulani fancy sana, zile nguo ambazo wa Nigeria wenye pesa wanavaa. So akawa ameenda kwenye hili duka leo kuagiza ama kuulizia nguo. Akawa ameulizia nguo pale na mbwembwe kweli kama ni mtu ambaye ana pesa nyingi. So jamaa ana pesa lakini ni mbairi kinoma noma, na pesa zake mpaka uzipate, yani umefanya kazi kubwa. So amekuja kwenye hili duka leo anamuulizia huyu muuzaji kwamba nataka nguo fulani hivi classic, nguo ambazo wanavaa maodogo, yani wale watu ambao wana pesa ndefu. Na hizi nguo bwana sitaki ambazo zinaweza kavalika miezi 6 zichuje, nataka nguo fulani ambazo zitakaa kwa muda mrefu. Unaweza kuona kwamba huu ni ubaili wa hali ya juu. So huyu mwenye duka hapa akamwambia kwamba sawa, hizo nguo ninazo na kama ni kwa sababu ya birthday ya mke wako, hizi ni nguo ambazo zinakufaa zaidi. So jamaa akawa amechagua pale, akasema nichagulie ya kwanza, rangi nzuri, ya pili hii hapa, ya tatu hii hapa, ya nne, hem nichagulie nyingine ya tano ambayo wewe unaona ni nzuri zaidi. So demo akawa amemchagulia hapa, akasema sawa, nguo hizi hapa na jumla yake ni shingapi? Demo akamwambia hii hapo utalipia 2 million naira. So ilikuwa ni 2.5 million naira. Jamaa akasema 2.
2.5 ina maana kila nguo ambayo niliyochagua hapa ni 500K. So jamaa akawa amepata mshtuko sana baada ya kutajua hiyo pesa, ni pesa ndefu kinoma noma. Akasema hapana, hii pesa ni ndefu sana. Ngoja kwanza niende hivi afu nirudi. Yani alikuwa na mpango kwenda kuulizia sehemu nyingine pia nguo alafu aje kuangalia kama anaweza kanunua hizi ama vipi. So huyu mwanadada akasema kwamba hapana, mbona ni kwa sababu ya birthday ya mke wako. Hii ni kitu ambayo ina worth it, yani ni kitu ambayo ina thamani kuliko kuacha kununua hivi mke wako atajisikia vibaya, mnunulie kitu bwana. Jamaa akasema hili duka zima halina thamani kama thamani ya mke wangu, najua hilo, lakini hiyo pesa ni ndefu sana. Ngoja nitarudi baadaye. Akawa ameondoka zake. Kweli jamaa hakurudi pale kwa sababu aliona hiyo pesa ndefu sana, wakati Olis ameweza kununua pesa ndefu sana ile saa, inawezekana ni hiyo pesa ya hizo nguo zote tano ameweza kuzitoa kwa ajili ya saa, lakini jamaa anaona kama vile hapana, hiyo ni pesa ndefu sana. So amerudi nyumbani baadaye, alirudi na kiatu ambacho amekinunua kwa bei ya rahisi sana, yani bei fulani hivi simple. Ameacha zile nguo ambazo alikuwa amemnunulia mke wake na angefurahi sana kama angeweza kuzipata. So amerudi nyumbani hapa, anamwambia kwamba Zara, vipi? Mzima, unanishonea nguo yangu ilitatuka? Zara akasema ndio, niliona na ishona hapa. Basi jamaa akasema kwamba sawa, najua mke wangu ni birthday yako. Sasa nimekuletea zawadi. Zara alikuwa hana hata mshtuko kwa sababu anajua jamaa hawezi kumletea chochote, hawezi, sio mambo yake. Lakini jamaa akasema kwamba angalia mkononi kwangu nimekuletea zawadi leo. Zara akawa ameshangaa, zawadi? Jamaa akawa ametoa hapo akamuonyesha kwamba ilikuwa ni kiatu fulani hivi kizuri, japokuwa ni cha bei rahisi. So Zara kile kidogo pia alifurahi sana, akataka kumkumbatia mshikaji, akataka kumbusu. Jamaa akamzuia akasema, yani kiatu kidogo hicho nataka unimalize, unitafune mwili mzima. Nimekununulia zawadi tu hiyo simple. Akasema hapana, nataka nikushukuru. Jamaa akasema hamna bwana, sasa unishukuru mpaka unibusubusu. Yaani jamaa hayuko romantic kabisa. So demu akawa amefurahi sana, ameshukuru na akawa amemwambia jamaa kwamba nashukuru sana mume wangu. Jamaa akasema kawaida bwana, wewe ni mke wangu na nahitaji kukuhudumia. So usiku unaambiwa leo ilikuwa ni tofauti. Zara bwana akawa anataka show. So jamaa yetu hapa akasema kwamba ehe, kwa hiyo umeniamulia leo nataka unitafune. So demu akasema nataka tujaribu kitu kipya leo. Akawa amenyanyuka ameenda pale karibu na kimeza, akawa amembendia jamaa, anasema kwamba leo nataka tufanyie hapa, yani nataka leo unihit from the back, yani kama unipatie dogi fulani hivi. Jamaa akawa anasema he, unasema kitu gani? Unasema kitu gani Zara? Unataka nikufanyie kwa nyuma? Umeona? Yani ukiwa umekaa hivyo umesimama, hivyo ni vitu gani ambavyo unaleta? Huu ni uhuni, umepata marafiki gani sasa hivi? God forbid. So akawa anashangaa kwamba mke wake ni kama ameanza uhuni. Hivyo ni vitu ambavyo wanafanyaga wahuni, yani style hizi hajazoea, yeye amezoea kulala tu moja kwa moja kama wanavyofanyaga watu wa zamani. So demo akasema kwamba hapana, nataka nijaribu kitu kipya kwa sababu nilishachoka kila siku tunalala style ile ile, missionary missionary. Jamaa akasema kwamba unajua mpaka majina hizo styles. Wewe ni mwanamke ambaye umepata rafiki gani sasa hivi anakudanganya vitu kama hivyo, anakuharibu. Wewe sio naye kujua bwana Zara. Alafu vitu vingine vimewekwa kwa ajili ya enjoyment. Hichi ni kitu ambacho Mungu amekicreate kwa ajili ya enjoyment, lakini wewe unataka kufanya kama vile ni mazoezi sasa. Akawa amezira akasema sifanyi hicho kitu chenyewe, ushanikata mood. So unaona Zara mwenyewe akawa amekatwa hapo kwamba jamaa ni mtu ambaye hazingatii kabisa mahusiano, yani hazingatii yale mapenzi ambayo Zara anatamani kupewa. Basi leo naambiwa Zara akajipeleka mwenyewe kwa Olis. Olis bwana anajua kumtreat vizuri yule demu, kamletea juice hapo, wakawa wanafurahi, wanaenjoy. Mpaka unaambiwa muda wa kumpokea yule binti yake kule shuleni, yani kwenda kumchukua ulikuwa umepita, yani hajasanuka kwa mapenzi ambayo anapewa na jamaa. Basi hapa anapigiwa simu na mwalimu anakuambia, mbona leo umechelewa kuja kumchukua binti, mpaka nimempigia babake aje kumchukua. So hapa ndo anakumbuka kwamba hey, kumbe na mtoto anatakiwa nimfuate shuleni. Akawa amekimbia kwenda shuleni akumkuta kwa sababu babake alikuwa ashamchukua. So amerudi nyumbani hapa anamkuta jamaa yetu Daniel amekaa hapo, na mtoto akamwambia mama, leo umesahau kuja kunichukua shuleni, ulikuwa wapi kwani? Mamake anasema nisamee sana mwanangu, kuna kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nimepitiwa kabisa time, nikawa nimesahau kabisa time ya kuja kuchukua wewe shuleni, nisamee mwanangu. So akawa ameenda kumuomba msamaha pia mume wake, anasema kwamba nisamee, nilienda kwa rafiki yangu nikawa nacheza game alafu nikapitiwa muda wa kwenda kumchukua mwanangu, nisamee sana. Jamaa akasema kwamba nishakwambia kwamba sasa hivi umebadilika, sijui ni kitu gani ambacho unakifanya, lakini hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukiache mara moja. Basi demo akasema sawa, ndaacha na naomba unisamee. Kweli baadaye bwana akaanza kuchati na Olis, yani mapenzi yameanza kunoga kweli kweli. Je, sasa hivi demo anacheka mwenyewe, anatabasamu, yani anafurahi kuongea na yule mshikaji kule. Basi leo jamaa yetu akamwambia kwamba leo najisikia vibaya sana, yani Olis anamdanganya Zara kwamba anaumwa, so aje kumuona nyumbani. Zara akawa shtuka sana baada ya kusikia Olis anaumwa, akasema sawa, nitakuja baadaye. Kweli ameenda kwa Olis, anamkuta Olis yuko fresh tu, anasema mimi nilikuwa siumi bwana, nitaka nije kuona tu, yani nimekumisi. Zara akawa anashangaa, yani ulikuwa umenitoa nyumbani kwa pressure afu kumbe mtu mwenyewe uumwi. Akasema hapana, siumwi, nimekuita kwa sababu nimekuandalia leo lunch, angalia karibu mezani. Kwenda mezani pale anamkuta jamaa amepika chakula cha kutosha hapo.
Na anaangalia kile kipindi ambacho demu waga anakiangalia nyumbani. So demu akamuuliza kwamba unaangalia hichi kipindi nakipenda? Jamaa akasema ndio, ni kipindi changu pia favorite, nakipenda sana. So Zara akaona mbona kama huyu ndio mtu ambaye ninaendana naye, ni mtu ambaye nitakiwa kuwa kwenye mahusiano naye, alafu nipo na mtu ambaye sio sahihi. Basi akawa amekaa hapo, akawa anapiga story, anakula. Zara ana enjoy sana hizo moment, kumuona mshikaji hapo anamtreat hivyo ambavyo mume wake amtreat na anatamani awe anatreatiwa hivyo. Si unaambiwa siku hizi akirudi nyumbani story ni kwenye simu na Olis tu, mpaka anasahau kwenda kumchukua binti yake shuleni. Leo pia baba yake ameenda kumfuata binti shuleni, mama alikuwa ameshapitiwa. So hapa Sanuka anataka kwenda kumchukua binti yake shuleni, ndo anawaona hapa baba pamoja na binti yake wanaingia. Anasema kwamba mama, na leo umenisahau tena shuleni jamani. Basi anamuomba msamaha binti yake, anasema nisamehe, nilikuwa na mambo mengi sana, yani nilikuwa na mambo mengi, napika naandaa nini, afu sijisikii vizuri, kwa hiyo nisamehe mtoto wangu. Basi leo naambiwa tena Olis akawa alika kwenda kupata naye lunch. Ameenda hapa na Olis akaanza kumuonyesha mapenzi, anamlisha, akaanza kumtolea sifa nyingi sana, anamwambia kwamba unajua ni msichana mrembo, unahitaji kutritiwa vizuri na mwanaume ambaye anakupenda kama mimi. So leo bwana, huyu demu ambaye alikuwa na date na jamaa ambaye ni Lavent alikuwa anaingia hapa kwenye hii sehemu ya kula, akawa amewaona. So akawa ameona jamaa ameshapata mpenzi mwingine. Okay. Kweli nakuja kuona baadaye tena hapa usiku Zara alikuwa anaongea na Olis na mume wake anaingia hapa. Anamkumbatia mume wake, anasema pole na kazi mume wangu, nimekumisi, karibu nyumbani. Jamaa akaanza kuingiza tena habari za kazi. Yaani leo nilikuwa na wateja wengi sana. Kuna watu walikuwa wanataka kuorder cement za brandi hii, wengine wanataka brandi hii. Basi nilikuwa busy kweli kweli. Olis akawa anasikia kwenye simu jamaa, baada ya kuingia nyumbani, baada ya kuongea mambo ya mapenzi na mke wake, anaongea mambo ya kazi, mambo ya simenti. So anaona okay, hiyo ndo shida ambayo jamaa anayo. Hayuko romantic kabisa, yani jamaa anawaza kazi muda wote, mpaka Zara mwenyewe anakatwa. Umeona, yani mood zinakuwa zinamkata baada ya kumsikia jamaa anaongea maneno. Basi anamuaga Olis hapa, na Olis usiku mzima anawaza kwamba anafanya vipi. Natamani kumuona Zara, yani sasa hivi akili yake yote ipo kwa Zara baada ya kuona ameanza kufall in love kwa Zara. Basi jamaa yetu hapa Daniel alikuwa anatoka kuoga, anafungua kabati kuangalia nguo ya kuvaa, anakutana na zawadi ambayo Zara alikuwa amenunuliwa na Olis. Hii ilikuwa ni ua, lakini pia kulikuwa na vitu hapo ndani kwenye hiyo kwenye uhilo bag. Anafungua hapa anakutana na bikinis, yani zile chupi ambazo zinakuwaga hazina maungio huku pembeni, chupi za wazi. So anakuja kumuuliza Zara kwamba haya ni mambo gani umeanza kuyafanya Zara? Hizi ni nini? Anamuonyesha zile chupi. Zara anasema kwamba hizo ndo chupi ambazo mimi napenda kuvaa. Sipendi mimi kuvaa mavyupi ambayo yananibana muda wote sehemu yote ya mwili. Basi jamaa anasema kwamba mimi sitaki kuvaa, umeanza umalaya. Yaani hivi ni vitu ambavyo mimi sitaki kabisa uweze kuvitumia. Zara anasema navaa hivi ili niweze kukupa wewe pia mood ya kufanya mapenzi, kwa sababu wewe ufanye mapenzi mpaka uwe na mood wewe. Yaani nafanya hivi ili kutamanishe mume wangu. Basi jamaa anasema kwamba sitaki, na nishasema hivi vitu navichoma na moto. Kama hutaki kuvichoma moto ndavichoma mwenyewe. Basi unaambiwa hizi story zikaanza kumfikia Olis, alikuwa amekutana na Zara. Basi Zara anamwambia kwamba vile vitu ambavyo umenunulia jamaa ameenda kuvichoma moto, anasema kwamba eti ni vya kiuni. Basi jamaa akawa anasema kwamba huyu jamaa wako yuko vipi? Mbona anaonekana ni fulani hivi ambayo hayuko romantic kabisa. Sidhani hata kama kiss anakupigaga. Anakupiga kiss kweli? Zara anasema atakagi kabisa kunipiga kiss. Anasema kwamba mtoto ataona, ataiga vitu vibaya. Basi Olis akasema kwamba unaonaje kama mimi leo nitakupiga busu hapa? Zara akasema busu? Hapana bwana. Labda unipige hapo kwenye forehead, yani hapa kwenye komwe. So jamaa akawa amempiga busu kwenye komwe pale Zara. Akawa anachekelea tu kwamba okay, hichi ni kitu ambacho natamani hata mume wangu angekuwa ananifanyia. Basi leo naambiwa alikuwa nyumbani Zara, ameanza kuingia sasa naye kwenye mapenzi na Olis, yani ameanza kutekwa. Sasa jamaa yetu akirudi nyumbani hata hana time naye sasa hivi. Umeona jamaa anakuja hapa anambeba mtoto na ameanza kuona kuna utofauti. Zara ampokei tena kama alivyokuwa anampokea zamani, kumfuata mlangoni pale kumkumbatia. Anamwambia vipi, uko sawa? Zara anasema niko sawa. Alikuwa ajali tena. Basi leo Zara alikuwa ameenda zake supermarket na amekutana na yule Lavet ambaye alikuwa ni girlfriend wa zamani wa Olis. Lavet anamwangalia hapa anamuona, huyu ndio yule mwanamke ambaye nilimuona siku ile alikuwa anakula pale na Olis. So akamwambia nakujua wewe dada. Zara kama amemgeukia yule mwanamke akasema unanijua vipi? Akasema wewe si unaitwa Zara, yani wewe ni girlfriend mpya wa Olis. Zara akasema wewe ni Ravent, eh? Wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa na date na Olis. Lakini mbona Olis alisema kwamba eti ameachana na wewe kwa sababu alikuwa anakupenda sana, yani ulikuwa hutaki kupendwa sana. Kwa nini? Mwanamke gani anamwacha mwanaume kwa sababu anampenda sana? Wakati wanawake tunapendwa kupendwa sana. So Demo akasema kwamba ni tofauti na Olis unavyomfikiria. Olis ni mtu ambaye anapenda mpaka anaboa. Hivi unajua hilo? Hilo ni gonjwa kwake. Yaani kama hujaonyeshwa hilo bado, kuahidi kwamba ukionyeshwa hata wewe mwenyewe utataka uondoke kama nilivyoondoka mimi. Zara akasema sawa, lakini mimi sio girlfriend wake, mimi ni rafiki yake tu. Kwa hiyo hicho unachokiongea mimi hakitonihusu kabisa. Basi huyu Ravent akasema sawa, haina noma, ila mimi nakwambia tu kama una Plan ya kuingia kwenye mahusiano na Olis usiingie, kwa sababu ni jamaa ambaye ni hatari kwenye mahusiano. Yaani mtu anakupenda mpaka anakuwa hatari. Basi leo Zara alikuwa ameenda kwa Olis na Olis amemwandalia juice hapo, anapiga naye story. Olis leo akaanza kumwambia kwamba hivi unafahamu mimi nakupenda sana. Zara akasema, aha, unanipenda? Unanipenda vipi? Unafahamu kabisa mimi tayari nina mtu, yani nina mtu ambaye ni mume wangu wa baadaye, lakini pia nina mtoto naye. Unajua kabisa haiwezekani mimi na wewe kuwa pamoja. Basi jamaa yetu akampola juisi pale. Zara akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Najua wewe pia unataka hichi kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo acha kujificha bwana. Akawa amemsogelea pale. Kweli Zara kwa sababu alikuwa hapewi yale mambo ambayo Olis anampatia. Yani mume wake alikuwa ampatia mambo ambayo Olis anampatia hapa. Akawa anajaribu kumteka Zara kweli mpaka akambusu leo hapo. Zara kama amesanuka kwamba yani nimembusu huyu jamaa. Akasema unajua tunafanya kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kwa nini nakubusu? Wewe sio mtu wangu. Umeona, na hichi ni kitu ambacho ni makosa, yani nimemkosea mume wangu kwa hichi ambacho nilichokifanya sasa hivi. Basi Olis akapanda juu hapa akasema kwamba umemkosea mume wako vipi? Wakati unaonyesha kabisa na wewe pia unanipenda, alafu unajifanya kama vile unipendi. Wewe vipi bwana? Hivi unajua mimi kisigio nakupenda? Akawa kuongea, anaongea jamaa kwa hasira. Yaani anaonyesha kwamba anampenda Zara lakini anaongea kwa hasira sana. Mpaka Zara mwenyewe akaanza kuogopa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Akasema naomba niondoke, akampusha akasema uondoke hapa. Uondoke kwa sababu mimi nakupenda kinoma noma na nishakwambia kwamba yani siwezi sasa hivi nikaishi bila wewe kwa sababu nakuwaza muda wote. Basi Zara kama ameondoka ameogopa kitu ambacho Olis amekionyesha kwa dakika zile pale. Basi usiku mzima jamaa akawa anapiga simu, Zara ashiki. Anapiga simu jamaa, Zara ashiki. Asubuhi na mapema unaambiwa Olis mjengoni, akawa amemfuata Zara pale anapoishi. Zara anafungua mlango namuona Olis, anamwambia umefuata nini hapa? Olis anasema kwamba nimekufuata wewe na fungua mlango nataka niongee na wewe. Basi Zara akawa anaogopa sana kwa sababu Daniel alikuwepo muda huo nyumbani, alikuwa bado hajaenda ofisini. Basi jamaa yetu akawa ameona picha ya Daniel mtoto wake pamoja na Zara, kama ifuatilia ile picha mpaka pale ambapo imewekwa, akasema kwa huyu jamaa ndo ananiondolea furaha yangu sasa hivi. So Zara akawa anashangaa furaha yako vipi wakati huyu ndo amekuwahi? So jamaa yetu Daniel naye akawa ameingia hapa anasema kwamba vipi Zara, huyu ni nani? Jamaa yetu akasema kwamba mimi naitwa Olis. Hajakwambia Zara kwamba ana mpenzi mwingine nje. So jamaa yetu Daniel akawa anashangaa anasema mpenzi mpya? Hivi unajua unachokiongea alafu unajua unaongea na nani? Jamaa yetu akasema kumbe Zara hujamwambia mume wako kwamba unampenda mtu mwingine nje na vitu ambavyo mimi nakufanyia yeye hawezi kufanyia kabisa. Basi Zara akasema hapana hapana, usifanye hivi vitu, nakuomba Olis. Akawa anamuelewesha Daniel kwamba huyu jamaa anachokiongea wala usimsikilize. Ni kitu tofauti kabisa na unachofikiria. Jamaa yetu akasema kwamba hujamwambia kwamba juzi tumepigana busu na umeenjoy sana. Jamaa yetu Daniel akasikia mambo ya busu tena akawa amepata hasira hapo, akawa ameondoka ameenda chumbani. Zara akamfuata baada ya Olis kuondoka akasema kwamba nisikilize, umenielewa tofauti. Jamaa akasema nimekuelewa tofauti vipi wakati jamaa amesema mpaka mmepigana mabusu na anasema kwamba wewe ni mpenzi wake huko nje, alafu sasa hivi unaniambia kwamba sijakuelewa. Sijakuelewa kitu gani? Basi Zara kila akijaribu kujielezea jamaa yetu anapinga, yani amsikilizi. Basi Zara akawa anaingia na mawazo sana hapo. Huku plan za kuendelea kumfuatilia, yani Olis kumfuatilia Zara zilikuwa zinaendelea. Hapa leo Zara ametoka supermarket usiku, unaambiwa Olis akawa amemfuata. Anamwambia Zara, Zara mbona unielewi? Mimi nishakwambia nakupenda, nakupenda. Yani anaongea kwa hasira, yani unaniambia unanipenda alafu unaongea kwa hasira. Kitu ambacho Zara kilikuwa kinamtisha sana. Basi kuna watu hapa walikuwa wamemuona jamaa yetu anavyomlazimisha demu. Demu alikuwa hataki, basi wakawa wanamtetea huyo demu hapa na wanataka kumpiga mshikaji baada ya kufanya haya mambo. Basi unaambiwa jamaa yetu ambaye ni Daniel baada ya kuona jamaa yetu aache kumsumbua Zara, akawa amewatuma polisi kuja kumshika mshikaji kwamba ni mtu ambaye anamsumbua mke wake. Basi jamaa yetu hapa amekuja kukamatwa leo na polisi na anaondoka kwa Zara hapa, anamwambia Zara kwamba mimi nakupenda, kwa sababu alikuwa amemfuata Zara nyumbani na jamaa yetu akaitiwa polisi hapo. So hapa ameshikwa na polisi, lakini anamwambia bado Zara, mimi nakupenda Zara, nakupenda sana, naenda huko ndani lakini jua kabisa mimi nakupenda. Basi leo tunamuona Daniel akawa amekaa hapa na Zara amekuja hapo, na Zara akaanza kumwambia jamaa kwamba unajua ulichomfanyia yule jamaa sio kitu kizuri. Na jamaa amefanya hivyo kwa sababu alionyesha upendo sana. Yule jamaa nimesoma naye, na kitu ambacho mimi kilinifanya mpaka niende kwa yule jamaa nianze kumzoea, nianze kumpenda, ni kwa sababu wewe vitu ambavyo hunifanyii yeye alikuwa ananifanyia, vitu ambavyo wewe unaona ni vya kipuuzi yeye alikuwa ananifanyia, na ni kitu ambacho mimi nahitaji kama mwanamke wako. Mimi nakupenda sana, lakini wewe uonyeshi mapenzi ambayo mimi na kuonyesha, na kile kitu ambacho nakiangalia mimi kinanifunza mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi, lakini wewe hata ukiappreciate, yeye alikuwa anakipenda na angalia na mimi, ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji mume wangu aweze kunifanyia hivyo. Yeye alikuwa ananibusu, ingelikuwa wewe hutaki kabisa hata kunibusu. Unadhani mimi ndaacha kumfikiria yule ni aanze kufikiria wewe ambaye huna time na mimi? Basi jamaa yetu akawa amesikia hayo maneno na yakamchoma, nadhani akaelewa. So akamwambia kwamba Zara, unataka vitu ambavyo umenitajia hapo ndio nione navifanya, mbona naviweza? Akawa amemsogelea akambusu.
So Zara leo akawa amepata kiss ya mara ya kwanza kabisa, tunasema denda kwa huyu jamaa. So akawa ameshangaa kabisa, anamwangalia usoni kwamba leo jamaa amenibusu, mbona maajabu. So jamaa pia akaanza kutenga muda kuanza kukaa na Zara pale nyumbani, wanaangalia kile kipindi ambacho alikuwa anakiponda mwanzo cha How I Love to Be Loved. Umeona? So hii ikawa inampa moyo Zara kwamba jamaa kweli ameanza kubadilika. Kweli leo ikawa ni bahati kwa sababu babake na Zara kama amempigia mshikaji na akamwambia kwamba najua ni muda mrefu sana unajiuliza mimi kwa nini sikutafuti, kwa nini sikupigi simu. Sasa hivi nakupa go ahead, njoo nyumbani, jitambulishe rasmi tuweze kumuona mjukuu wetu, na nakupa mwongozo uweze kufata vitu ambavyo unavitaka na ikiwezekana uweze kumuoa Zara. Umeona, umuoe binti yangu. So jamaa akawa amefurahi sana kwa sababu baba mkwe alikuwa anampinga sana, ni alikuwa hataki kabisa kuweza kuwa na ukaribu na binti yake, lakini leo amefungua moyo na kwamba yuko tayari kuwa baba mkwe wake. So ilikuwa ni taarifa nzuri, na jamaa kwa sababu tayari ashaanza kubadilika, ikawa tena ni big deal kwa mahusiano yao, yani mahusiano yakaanza kuwa na bashasha tena. Hapo unaona anakumbatiana na familia yake, lakini pia na awabusu sasa hivi, haoni haja ya kumbusu Zara mbele ya mtoto wake. So hichi ni kitu ambacho Zara alikuwa anakipenda na kikawa kimemletea furaha tena kwenye mahusiano yake, na maybe huko mbele wakaenda kuoana. Picha yetu kama imeishia hapa, na ni moja kati ya picha ambayo inafundisha sana wale ambao wapo kwenye ndoa, kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Lazima ujue mtu wako anapenda vitu gani na uzingatie vile vitu, hata kama ni vidogo vidogo sana ambavyo wewe unaona ni vya kitoto. So make sure unazingatia hayo wadau. Mimi naitwa Lil CK pale Instagram Lil CK, TikTok Lil CK. Make sure umenifollow, alafu tukometisha kinoma noma. Till next time, thank you for your time, thank you for watching, bye bye.